Rafiki yangu, ni sehemu ya 4 ya mafundisho bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Leo tunapomalizia, naamini Mungu atazungumza nawe kwa namna tofauti kabisa. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa. Amen.
You are, that's why you are doing. Yaani Mungu hajaanza kwanza na kusema ukijitahidi ndo anasema yani dada wewe ukianza kuzaa ndo utakuwa mwanamke. That hit so hard, eh? Au unaonaje jamani? Kipi kinaanza? Inaanza kuwa mwanamke ndo uzae au unazaa unasema ya tulikuwa hatujajua kumbe ni mwanamke. Umeelewa maana yake? So angalia, unajua ngoja niwaambie. Nilikuwa naongea na jana na darasa la Jumatano. Unajua hizi physicality zinatufundisha how God work kabisa. Mungu anamuumba mwanamke kabla hajabeba mtoto. Ndani ya mwanamke kuna capacity ya kubeba mtoto. Okay, mwanamke anaweza kaamua asibebe mtoto. Anasisi kwa mwanamke. Umeelewa maana yake? Kwa Mungu principle yake nini? Make identity with the capacity before the ile capacity iwe displayed. Kwa ngoja niwaambie, Mungu anatufanya kuwa wenye haki kabla hatujafanya tendo lolote la haki. Afanya katika Kristo. Mungu anatuita watakatifu kabla haujadhihirisha chochote kinachoonyesha kwamba wewe ni mtakatifu. Umeelewa? Umeelewa? Kwa he start with identity first. He changes the nature first. He gives the spirit first. Ndio maana concept ya roho kukuacha ukikosea hai make sense. Kwa sababu gani? That's the one, a helper. Now, if a helper has to be strong to help. Sasa kila mara ukichemka helper anakimbia. Shabash. What is that? Hata sijui maana ya shabash. Kwa sababu ya dictionary. Imagine helper is running every time we make a mistake. Joto limezidi. Haya maneno mazito sana. Imagine msaidizi aliyetumwa akusaidie. Unajua hawezi kuvumilia anayemsaidia. Sasa unajua concept ya tunayo juu ya Mungu inachekesha. Hasa kwenye utatu yuko hivi. Baba ni yule ukizingua anakuzingua. Ndio anaitwa Mungu wa Agano la Kale. Ukileta shida yani ni kama mama asema ukinizingua na mimi nakuzingua, kama mama yetu. Alafu Yesu ndio yule mpole ambaye yupo anakaa na wenye dhambi anawasaidia, si ndio? Yeye hana shida. Ila Roho Mtakatifu bora hata Yesu ni yule muoga, na picha yake tunaona ya hua. Ukizingua atasema huya shwa shwa shwa. So Wakristo wana Mungu wa utatu ambaye hawafanani. Yaani mwingine ni vagi, ukizingua anakuzingua, fire fire. Alafu mwana ndio yule ambaye wamekataa kuingia Samaria, usiite moto. Alafu sasa kuna roho sasa. Roho ni yule ambaye nini? Yaani ndio yule hapa anauguaga tu. Akichoka sema, wow, umechemsha. Bye. Alafu sema roho shuka basi, sasa nishuke. Sawa. If watu wakishindwa kuelezeaga utatu wanaangukia pua sana. Wanakuwa na miungu mitatu isiyofanana. Well, tutaeleza kwenye True Nature of God. Sawa eh? Nimefungua Pandora box nyingine. So, tuko wapi?
Ulikuwa unaelezea kuhusu hiyo lengo la kufanya
Yes. So now Mungu he makes us as new creation before we do any new thing. Sijui kama unaelewa eh? Kwa hiyo anakuhesabia haki, anakuita mwenye haki kabla hujatenda tendo lolote la haki. Anakuita mtakatifu kabla hujadisplay chochote kinachofanana na utakatifu. Ndio maana Yesu alisemaje? Aliwaambia Mafarisayo, sijui kama walielewa, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kwa it become with the tree becoming good before it bear good fruit. Tulikubaliana kwenye uhesabu wake. Does God expect us to have good fruit? Yes. Does good fruit make us good? No. Do we expect? So what will God start with?
Make this one good. And then goodness is the capacity to produce what is good. Shida ya watu wengi, hata tunapoenda kwenye mikutano ya Injili, tunawaambia wenye dhambi waache dhambi waje kwa Yesu. Yaani unamwambia mtu oga kwanza ndo uje bafuni. Hata hivyo najaelewa hiyo.
Naelewa, kwa nini sielewi?
Kwa hiyo unamwambia mtu ajitakase ili aje kwa mtakatifu. Kwa hiyo ni sana kumwambia mtu oga kwanza ndio uje bafuni. Nilikuwa naangalia video moja juzi ya mtu mmoja anamwambia mtu, sema "Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako." Sasa kwanza anajua hizo zote anazo. Anasema kuanzia leo, kuanzia leo. Anatoa ahadi wakati ajua hata na capacity gani. Ninaacha dhambi zangu zote, ninaacha dhambi zangu zote. Anasema ninaacha kunywa naacha sigara, naacha sigara. Akachemsha akamwambia naacha bangi, akasema siwezi kuacha bangi. Akasema mimi ni mwanajeshi, nitapunguza, lakini kuacha siachi. Akasema futa jina langu, akasema futa jina langu, yaani jina langu lifutwe, ana mind. Sema, you know, if you preach the gospel, people will accept bila hata kuwapa maneno ya kusema. Watasema wow, kumbe he died for me. It's just by believing. He will transform my life. Nitaacha haya, ataniwezesha kuacha haya, ataniwezesha kuacha haya. Lakini Mungu hawezi kuambia acha kwanza uje. Ndio maana kama umesoma kwenye vitabu vinne vya Injili, hakuna kahaba yeyote aliyemwambia acha ukahaba ndio unifuate. Alikuja, wanatambulika kabisa, Yesu angejua huyu mwanamke, angejua huyu mwanamke, lakini anaambia he forgave them before they did anything. In fact, hakuna hata kahaba mmoja aliyemwomba Yesu msamaha kwenye Biblia. Unajua hiyo? Wote walikuja akaambieje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sema, mimi ya umesamehewa dhambi zako. No, hata mimi sikuhukumu. Kwa hukumu sio kazi ya Mungu. Jesus portray that. Enenda, usitende dhambi tena. Unaona? Lakini cha kwanza sikuhukumu. Kwa anakuondolea hukumu and he give you a capacity. Kumbuka kwenye Warumi 5:5 tulisemaje? Roho anasema tumaini halitayarishi kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Kwa the Spirit of God in us is God capacity to love, which is in love is where we see those characteristics: utu wema, fadhili, uaminifu. So Mungu ana deposit capacity kabla ya kumwambia do. Kwa Mungu sio, Mungu hawezi kudai kitu ambacho hawezi kufanya. Na hawezi kuambia fanya kabla hajafanya. Ni sawa na kusema gari umeweka uwezo wake wa kuendeshwa ni spidi 120, alafu unaitaka kwenye dashboard ukaandika 240. Practically kama hizo piston na hiyo engine na hizo nani na uwezo wa kuchoma mafuta inakimbia kilomita 120 maximum, hata dashboard ukiweka 2040 kilomita per hour itatembea, itatembea, itafika kilomita hizo 2000 kwa sababu dashboard inasoma. So he doesn't tell us to do what we are not capable to do. He supplies the capacity, which is the Spirit of God in us. Kwa kama mwamini hapendi, when a believer does not love, he is not lacking love, he is not walking in love. Kama mwamini hapendi, hajakosa upendo, haenendi katika nini? Upendo. Ndio maana upendo unaitwa nini? Mwenendo. Kwa hiyo spiritual growth means I grow in love. Si sawa eh? Ni sawa? Aha. Kwa hiyo tumesha tuenda kwenye utakaso. Tumesema atakasae ni nani? Ni Mungu. Wanaotakaswa ni nani? Ni wanadamu, sisi. Angalia kwenye Waebrania 10:10. Hebrew 10:10. Anasema katika mapenzi hayo, juu inazungumza kutolewa kwa Yesu Kristo, ambayo inaitwa mapenzi ya Mungu yao katika kutolewa kwa mwili wa Kristo na sio kutolewa kwa wanyama. Anasema katika mapenzi hayo, yaani ya kutolewa kwa mwili wa Kristo mara moja, mmepata utakaso. Mwandishi anasema mmepata utakaso. Paulo ananifuata sana.
Niache. Mmepata. Mmejua maana mmepata utakaso. Alafu akaweka kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi? Mara moja tu. Kwa Yesu hafi kila siku. Alikufa mara hii moja. Katika mauti yake na ufufuo wake kuna nini? Utakaso. Utakaso ambao tunauchukua utakaso mara ngapi? Hiyo ni swali lingine. Yesu alikufa mara moja. Utakaso wenyewe unachukua kila siku asubuhi, Baba, naomba unitakase leo, mimi ni mwenye dhambi sana. Asubuhi, mchana, Baba, nitakase tena leo. Jioni, masaa ya utakaso. Maombi ya kujitakasa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia alikuwa maombi ya wiki ya kujitakasa. Sema okay, ukitoka umejitakasa, nitaenda tena kwa wiki nyingine kujitakasa. Unatumia nini? Natumia damu ya Yesu. Ipi? Asema mstari wa 10, 12 unasemaje? Lakini huyu Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu ngapi? Moja idumuyo hata milele. Kwa dhabihu ya Yesu inadumu muda gani? Milele. Maana yake ndio maana hafi kila siku, hafi kila mwaka. Alafu asemaje? Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Actually anasema Yesu ameketi. Alikuwa anafananisha na dhabihu za wanyama. Ukisoma kuanzia mstari wa 11, wote tusome 11 kama utaipata. Kwenye Waebrania 10:11. Anasemaje? Anasemaje? Na kila kuhani husimama. Hawa ni kuhani ambao walikuwa wanatoa kondoo. Lakini Yesu ameketi. Muona kusimama eh? Na kuketi. Aliyeketi amemaliza kazi. Aliyesimama shughuli bado inaendelea. Kwa nini? Dhabihu inayotolewa kwenye Agano la Kale au kwa wanyama ilikuwa haina capacity ya kuondoa dhambi. Kwa hiyo nikija mwaka huu nitakuja tena mwakani na kondoo nitamleta mwingine. Lakini katika utoaji wa mwili wa Yesu Kristo imetolewa dhabihu moja, angalia quality, dhabihu moja idumuyo hata milele. Let me use a normal language ya supplies tunaponunua. Tukisema haina expired date, ni sawa? Ni sawa? Kwa damu ya Yesu ikinitakasa leo, kesho nabaki nimetakaswa au ina expire? Inadumu hata milele, idumuyo hata milele. Maana yake this one kwanza haina expire date na it doesn't lose value. That's hallelujah moment. Maana imagine ungekuwa kila mwaka unapeleka kondoo wako, jamani, mimi ni mwenye dhambi jamani, nimetoa kondoo mwingine. Lakini alitolewa Yesu mara moja, dhabihu moja idumuyo hata milele. Alafu amefanya nini? Ameketi. Angalia, okay. Kwa hiyo tunategemea hii dhabihu i perfect, kwa sababu ile wanyama ilikuwa ina perfect lakini annually. Twende kuanzia mstari wa kwanza. Some haraka alafu tuje 14. Nataka tusite 14. Hebrews hiyo 10. Mstari wa kwanza mpaka 14. Lakini nataka tuone baadhi ya vitu hapa. Anasemaje? Soma Kiingereza Kiswahili. Okay, Eva anasoma Kiingereza peke yake. Okay, anasemaje? Basi Torati, the law, kwa kuwa ni kivuli. Ukisema kivuli maana yake something ambayo inahitaji kuwa described. Inaelezea kitu kingine. Anasema kwa kuwa Torati, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe. Hiyo sio reality ya mambo hayo. Anasema kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima. Inatolewa kila mwaka daima. Maana yake ongoing activities. Haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Hawa wakaribiao ni watu wanaokuja kuabudu kwenye temple. Sawa eh? Ametaja huku mbele. Amesemaje mstari wa pili? Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo ndio wakaribiao eh? Waabuduo wakiisha kusafishwa mara ngapi? Mara moja. Wasingejiona tena kuwa na dhambi. Maana yake kama ilikuwa inawasafisha na wajioni wenye dhambi, walitakiwa wasije tena. Kwa practically, kama mtu anajiona mwenye dhambi, maana yake haamini katika dhabihu ya Yesu Kristo. Sababu kwenye dhabihu ya nyama Ulikuwa huwezi kutakaswa juu yake, kwa sababu hiyo ilikuwa ni figurative of what Christ will do. Lakini hizi kwa sababu ni teaching aid, huwezi kukaa kwenye teaching aid like a reality. Ngoja niseme vizuri. Mtoto wako akienda shule akafundishwa A for apple, B for ball, alafu akaja akasema, "Mom, I know apples today." Okay. Intention ya mwalimu kusema A for apple ni ile ajue apple au ajue A. A. Akijua A akaacha kujua, akijua ball nini apple asipojua A, maana yake nini? Sema hajapata somo. Kwa hiyo let me use sasa. Kwa hiyo hema mambo ya sadaka hizi ni nini? Ni apple. Lakini A ni Kristo. Si ndio eh? Si ndio? Zamani sisi tulikuwa tuna namna yetu, siku hizi watoto ndo wame advance. Tulikuwa tunasema hivi, hii ndio A, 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 A. Ina mkia mfupi, A, A, A. Wewe ukasema, nimejifunza juu ya mkia mfupi. Mama anaweza akaweka mikono kwenye mafuta, akatiza kidogo, akala kibao. Mama siku hizi wapigi sana kama mama zetu. Ukasikia pa pa, wewe mjinga sana. Umeenda kujifunza ah. Sasa hii ndio e e e e iko kama kata. E, e. Mama, nimejifunza kata. Sasa siko hapa tunaweka chungu kila siku. Siko hapa tunapeleka mtoni. Hapa nimejifunza kata. Lengo kata ni kitu tunachokijua. Lakini natumia kata kujifunza nini? E. Hii ndio i iko kama ina kofia kichwani. Hebu najua hizo vitu.
Mimi nakuimbia wimbo wote kama ulivyo.
Hii ndio o o o iko kama yai. Tunajifunza yai. Tulikuwa tunafuga kuku. We understand mayai ni round. Kwa yai sio yai, hatujifunzi, hatutaji yai kama yai. Yai ilikutufundisha juu ya o. Ili kila mara o ni kitu kipya. Hii o ni nini? Kwa nawaza yai, nachora. Umeelewa sasa eh? Umeelewa na hiyo na nyie? Aha. Kwa mkifundishwa o, muelewe o, msibaki na yai. Ndio maana nawaambiaga watu wanaojifunza parables of Jesus wanachemka sana. Unatumia mfano wa talanta, talents aliyofundisha Yesu, the parable of talents, kufundishia uchumi. Inafikiri Wayahudi walikuwa wanajua uchumi? Walikuwa wanajua. Kwa hiyo ni nini? Ndo egg. Ina represent nini? I'm using egg to teach about O. Kwa Yesu alitumia hizo mifano ya talents. Mwanamke aliyepoteza shilingi, si ndio eh? Ndugu wawili, sijui kaka mkubwa na kaka mdogo. Those are parables to teach about some things that are spiritual or in the kingdom of God. Kwa hiyo ukibaki na shilingi, unajua bwana, investment, unatakiwa utoe mitaji kwa watu wakurudishie faida. Yesu alifundisha hivyo? Yesu hajafundisha hivyo. Amekuta ikifundishwa, akatumia wanachojua kufundisha wasichokijua, ambao ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umefanana na. Then he used that to teach about the kingdom of God. Shida yetu ni kwamba tunabaki na nini? Na talanta. Badala ya kubaki na nini? Na shule. Si ndio eh? Sawa. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni style ya Musa pia. Style ya Musa, the same style. Muda umefika kuondoka eh? Aha. Yeah. Tutaendelea na wiki ijayo na wanaotakasa. Kwa hiyo tumalizie tu hapa. Kwa hiyo tukisoma kwa haraka kama ilivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Aha. Kwa hiyo ngoja niwachekeshe kidogo. Watanzania Wakristo wengi wanakumbuka dhambi kila kwenye majira ya saa na wanajiona wenye dhambi kila kwenye baada ya muda. Wayahudi ni baada ya mwaka. Wale wanaosema wamemwamini Kristo wanajiona wenye dhambi kila mwaka, kila siku. Hata wakilala wanasema Mungu najitakasa, mimi ni mwenye dhambi. Wakiamka asubuhi wanajitakasa, sijui walitenda dhambi usiku gani. This means dhabihu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kumkamilisha aliyeiamini mara moja. Kwa hiyo sio heshima kumwambia Mungu mimi ni mwenye dhambi. Sio heshima. You're actually saying mimi dhabihu iliyonitakasa sio ya Yesu. Lakini inaonekana kama ni unyenyekevu eh? Baba, tazama mimi ni mdudu tu. Mimi ni si kitu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi sana. Inaonekana kama vile umenyenyekea sana, kumbe kiburi kimesimama.
Because kiburi chako ni nini? You are not recognizing the value of the sacrifice of Jesus. How long does it cleanse? Si ndio eh? Hiyo ndio kinachosumbua kwenye akili za watu wengi. Now, kama kwenye kondoo, Wayahudi wenyewe walikuwa wanajiamini ya kwamba I'm not a sinner for a year. What about the Christ? Umeelewa maana yake? For a year. Lakini practically Wakristo wanajitakasa kila siku asubuhi, wanajiona wenye dhambi. Usijiamini sana mpendwa, usijiamini sana. Sawa, muamini Yesu basi. Angalia anachosema hapa. For it, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, this is Jesus now, asema dhabihu natolewa hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Hizi zifanyeje? Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa nimefanya mapenzi yako Mungu. Angalia mstari wa 8. Hapo juu asemapo dhabihu natolewa na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi kuzitaka wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Asema ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Kwa mapenzi ya Mungu yako kwenye nini? Kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Asemaje? Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Alafu anasemaje? Katika mapenzi hayo ya kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo, mmepata. Sema mmepata. Kiingereza kinasema we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Soma Kiingereza, once for all, mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Umeona eh? Zile zile mara nyingi. Lakini ya Yesu Kristo haiwezi kuwa inatolewa mara nyingi. 12 anasemaje? Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Angalia, tangu hapo akingojea adui zake kuwekwa chini ya miguu yake. Hii actually ni preaching the gospel. Angalia 14. Tutaichambua huko mbele. 14 anasemaje? Maana kwa toleo moja amefanya nini? Amewakamilisha hata muda gani? Mwaka mmoja, miezi miwili, hata muda gani? Hata milele hawa wanaotakaswa. So those who were sanctified in the law using animal, they could feel safe annually. Okay? Hawa wanaotakaswa kwa dhabihu ya Yesu Kristo wanakuwa perfected forever. This is my Bible, that's your Bible. Ya kwako imesemaje? Mstari wa 14.
For by one sacrifice he has made perfect forever those who are being made holy.
Kwa holy. Umeona holy pale? Sawa. Kwa being made holy ndo sanctified hapa. Ni nini? Mwamini anatakaswa kila siku au anatakaswa mara moja? Mara moja. Alafu inakaa muda gani? Okay. Iki expire inatuambia what are you talking about? It can't be of Christ. Sawa eh? Sawa. Naomba nimalizie hapa. Kwa hiyo wote, ngoja niiweke na mimi huko. Wote tuliotakaswa na Yesu tunatakaswa mara moja, hatutakaswi kila siku, hatutakaswi kila mwaka, hatutakaswi baada ya miaka 10. Si ndio? Kwa sababu dhabihu inayotolewa inayo capacity ya kutakasa milele. Sawa? Sawa. Tutaendelea wiki ijayo kwenye eneo la utakaso. Tutaweza kumshukuru Mungu. Maswali tutaweka wiki ijayo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nafasi uliotupa tena ya kuangalia juu ya kuoshwa na kutakaswa kwetu katika Kristo. Tunaomba na kupokea kwamba tunaendelea kujengwa katika ufahamu wetu wa kufahamu hayo tunayoyasikia. Pengine kwenye akili zetu inakuwa heavy kwa sababu tunayasikia mara nyingine ni kwa mara ya kwanza au zinaweza make sense kwenye akili zetu, lakini kwa sababu ya uhalisia wa utendaji wako tunapokea ufunuo wa neno lako na kujengwa na kuimarishwa katika jina la Yesu. Amen. Umebarikiwa sana. Tutaonana Alhamisi ijayo.